Vile ningetaka kusema leaders wetu, kila mtu achukue laini yake. Kama laini yako ni ya kukimbia ukiwa namba 6, endelea namba 6. By that I mean, if you are the governor, fanya kazi ya governor. Kama ni deputy governor ule tunategemea atakuja ili majuzi, afanye kazi yake. Kama wewe ni MP, fanya kazi yako MP. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako MCA. Kama wewe ni women rep, fanya kazi ya women rep. Kama wewe ni kazi ya senator, fanya kazi yako. Mtu afate laini yake, afanye kazi yake. Meru tuendelee vizuri, tuache mambo ya siasa mingi, tuache mambo ya siasa na tumwambie gavana wetu, our former governor, usidanganywe na watu wengine. Mambo hii, these are political seats, na the ones that hands have changed, we may change. Wewe unatakiwa ukubali kuna gavana ingine mpya. Mambo ya kwenda hii unasema utarudi nini, hiyo ni yako, utaendelea, lakini mambo vile mambo iko, wewe kama ni mimi, wewe ningesupport hii mtu na niseme tulikuwa marafiki, tuone vile naweza kumrudia ile urafiki tulianza naye, turudiane na ili Meru iende vizuri. Na with all those few remarks, Meru tunaomba kila mtu afanye kazi yake, na leaders wetu please, msiingilie hii kijana, wacha afanye kazi yake na Meru tuone maendeleo. Asanteni.
Naomba viongozi wote washikane na umoja. Hatutaki kusikia upande hii nafanya hii nafanya, hapana. Mambo yaliyopita tushaona yaliyopita, tufanye kazi. Na lengo yetu kama wazee ni kuona Wameru wamepatana na tunafanya kazi moja. Ile ingine natoa shukrani sana kwa mheshimiwa gavana wetu kusema ng'ombe zetu zimeenda zote zimekwisha, lakini wakati alitoa speech yake akasema lazima haki ipatikane, na hii magari yako hapa yalikuwa Ndomoru hivi, jana walikuwa Conservative na KPR. Akatoa amri na jana magari yote yalienda huko, ile magari ya Conservative, bwana Secretary General yalienda Ndomoru. Na ninaomba aweke mkutano wa ile security team, aende pale aongee nawa na awapatie mawaidha ndio tupate usalama.